Ehe. Naona sasa hapa ndani mambo yamekuwa mengi. Kula mnakula vizuri wenyewe mibiriani. Mibwabwa, mikuku, mimbuzi. Kila saa nikitoka hapa nasikia chuchua chua harufu mpaka chumbani kwangu siwezi kulala. Lakini swala la kulipa kodi likifika, bili ya maji, umeme, wewe na mumeo siwaoni. Kwa sasa hizi naona hapa ndani mshafanya kwenu, mshafanya mazoea. Na wapangaji kama nyinyi mimi ndio siwataki nyumbani kwangu. Unatupikiaje huko chumbani kwako harufu ifike chumbani kwangu afu kodi yangu usinipe? Hivi inawezekana kweli?
Kwani mama, kodi na kuhusu kula vinahusiana nini?
Inahusiana kwa sababu hujapika sehemu gani?
Havihusiani kwa sababu kula ni 2000, 3000 unakula. Kodi ni hela nyingi. Ni vitu viwili tofauti.
Sasa hiyo 2000, hiyo 2000 3000 nenda kailalie. Kailalie kwenye 2000 3000 afu upikie kwenye 2000 3000 hapo. Ndo tujue. Yaani kwa sababu wewe umesema kodi na kula ni vitu viwili tofauti. Kalale kwenye 2000, kapikie kwenye 2000 yako.
Kwa nisile kwa sababu nadaiwa kodi.
Na umeme uwashe kwenye 2000. Kumbe akula na kodi lipa.
Nisile kwa sababu nadaiwa kodi. Mimi nakula vizuri na nitanenepa. Kodi yako ikifika muda wako nitakupa. Kama kuna kingine sawa.
Sina kingine, sina lolote, sina chochote. Hicho ninachokiongea hapa, kodi yangu ya nyumba, umeme, maji, hivi vitu vitatu. Tena sasa hivi nachoka kijaa, lazima mtachangia. Maana nishachoka. Sio mnajifunza kula tu na bwanako naye kifanya kitusa kijitu kifupi kile kipo kama stuli, kinajifanya nini kiwenye. Na tena akirudi mwambie mama mwenye nyumba amesema hivi, anataka kodi yake, anataka umeme.
Hey, makubwa ya leo.
Makubwa eh. Basi itafutie mfuko yaweke upande pesa wa kuwabeba, lakini mimi ndo nishasema. Tena akija yule mtu mfupi mwambie
Kwa hiyo ndio limiti.
nishakwambia na bwana wako mfupi kama no. Tena nitahama humu ndani. Kila kikija kifupi kina mizigo kile kifupi. Ila kulipa kodi, yaani kubeba ni vyakula, anajitahidi anabeba ni vyakula, lakini kodi kulipa umeme.